Eneo ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwaambie umoja ambao nimeona kule, kwa sababu mimi pia nilikuwa kwa naye wiki moja akiwa kule. The unity of purpose in Mount Kenya. Nyinyi watu munye vandu vange, it is so serious, so solid. Hawa hawana hangover ya uchaguzi, walimaliza. Sisi tuna hangover ya uchaguzi hapa. Our good friends, when the president is going there, hakuna mtu anaenda kwa magazeti anasema susia ziara ya rais. La kushangaza, kuna watu hapa bado wanazunguka wanasema susia ziara ya rais. Bure kabisa. Rigathi Gachagua atakuja mwambie wale watu walikuwa wakimsumbua wakisumbua mheshimiwa president kule, they have somersaulted. Wale walikuwa naitwa Mount Kenya Foundation wote wananyemelea, wamegeuka, wananyemelea. Wewe unasema susia, ukienda kule unapata governor wa Homa Bay anaitwa nani? Gladys Wanga anakaribisha president tena na furaha, analenga maendeleo. Ukienda Kisii, Simba Arati ndio anatembeza president, na bado kuna wengine wanasema mambo mengine upande huu. Yaani wengine wamekuwa Azimio kushinda Azimio yenyewe. Tunaelewana? Lakini nataka nishukuru viongozi wetu hapa kwa sababu hawa wameonyesha barabara yetu, governors wetu, baraza na timu yote magavana wetu wametuonyesha barabara. Mzee Francis Atwoli ametuonyesha barabara, wajumbe hawa wametuonyesha barabara. Let us build from there na tuende mbele. Mimi nataka tu tena niseme hivi, let us not blow hot and cold at the same time. Let us not blow hot and cold at the same time. Lazima tuamue kama eneo tuko na serikali ya William Ruto ama hatuko na serikali ya William Ruto. Nataka nisikie, are you with him? Are you with him? Are you with him? Are you with him? Piga makofi nisikie kama you are saying the truth. Nauliza hivyo because we don't want to blow hot and cold at the same time. Tunaelewana kabisa? Let us be truthful. Let us